Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Recho Dangwa. Tuko na Recho Dangwa. Mwanadada ambaye amejitoa muhanga. Wanasema amejiripua. Tunasema amejitoa muhanga, amejitoa mateka kupambana na Mange Kimambi, ambako huyu Recho amefunguka vitu vingi sana, lakini pia anadai kwamba ana video ya mtoto wa Mange Kimambi. Ana video ya binti wa Mange Kimambi yule ambaye anaitwa Bhoke. So huyu Recho anadai kwamba na yeye yuko nayo. Sasa sijui tu anampiga biti Mange Kimambi au sijui ni kweli, lakini anadai kwamba yuko nayo. Nitawekea video utamsikia akizungumza. Lakini pia hapa naona kwenye comment section watu wanasema huyu sasa ndo moto wa Mange Kimambi. Anasema dawa ya moto ni moto, leta hizo video tu posti pia na sisi tuweze kupostia, kwamba posti pia na sisi tupostie pia na sisi kama yeye ambavyo anatupostia za watu. Yakaja akasema kwamba imepostiwa lakini edit ile sio Bhoke bwana. Yakaja akasema wapi imepostiwa? Huyu akaja akasema hivi mijitu kama hii kama mnatoa passport basi serikali mwapime na akili, maana linaropoka tu kama chizi fresh. Huyu Recho bwana. Huyu akaja akasema nakupenda bure wewe mdada hadi sio poa. Anasema huyu dada anakera sana Mange Kimambi. By the way, kuna watu hapa ambao wanamuunga mkono Recho, kuna wengine ambao hawamuungi mkono Recho. Kama huyu hapa anasema nakupenda, lakini kuna mwingine anasema Recho anaropoka ropoka tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nije wapi, anataka kuona Bhoke bwa. Huyu akaja akasema pia kwamba tuone basi hiyo video kama kweli uko nayo. Tumsikize akizungumza.
Bhoke mtoto wa Mange, aibu ya dunia. Anafikiri wale amewazalilisha mwanae. Unajua kugonoa miguu kaishika hivi kama msalaba, unajua katanua kama vile mbuzi yule anayechinjwa. Shafu mtu anaingiza ngumi kwa Mange. Tulia, dawa ikuingie. Video zako naletewa Mange, video zako naletewa. Tulia, dawa ikuingie. Unajifanya kudhalilisha watu. Zamu yako, zamu yako hii. Tulia hivyo hivyo, kudadeki ruka.
Unajua Mange wewe, ningekushauri tu omba msamaha. Omba msamaha wa Tanzania kwa kuwadhalilisha. Halafu unajua umeshajitolea uaminifu mkubwa sana kwa Watanzania wengi. Wengi mno. Umeanza kutukana toka kipindi cha Nyerere anavaa kaptula mpaka amekuja amevaa suti. Yaani we miaka yote ni kutukana, unaonyesha vyeti, mimi nimesoma. Ulishawahi kufanya kazi hata kutangaza mjusi? Unazidiwa na hao unaowadhalilisha, wanafanya mziki, wanajitafuta, wanajikongoja kusaidia familia zao, unakuja unawadhalilisha Mange. Wewe na vyeti vyako unafanya kazi gani? Kuwadhalilisha tu watu, kutukana. Ulikuwa unatukana watoto vilema, viziwi, mtu akizaa mtoto mbaya. Sasa ulivyokuja kuzaa leo liboke. Dume si dume, jike si jike. Yaani lipo lipo tu kama tatizo kuzaa na babako ni laana kubwa sana Mange. Ukiona mtoto amezaliwa na matatizo, mtoto kilema, unamtukana. Mtu akifiwa na mzazi wake, ndugu yake, mume wake, bwana wake, unaambia tafuteni kaburi yake, wanapiga picha toka huko kote nakumbuka. Unapost, unatukana kaburi, unatukana marehemu, unatukana vitu, mpaka umekuja kutafuta nyuchi za watu. Cheza ulikocheza, lakini pia mwisho wako umefika. Mwisho wako Mange umefika, nakwambia. Mimi ndio Recho Dangwa na unanijua. Unanijua na unanijua sana. Na kujua in out, ndio maana hapa ugusi. Unapitaga, unajifanya unakimbia. Sitafuti kiki kwa mbwa yoyote. Wewe ni mavi, ni takataka, ni mbwa. Yaani unajua minyoo? Mimi nakufuga, yaani nakufuga huku na kunyea mdomoni na mavi unakula, shetani wewe.
Utasikia natafuta kiki, wewe tafuta kiki tanipa bilioni ngapi? Nina hela naweza nikafuga huyu mama yenu Mange na mfuga tena namnyesha. Si yuko Marekani? Kwa nini asiwazalilishe wa Marekani? Kwa kule anakokaa anaona kwamba ni wazalishi wa Tanzania wenza, yani wa Tanzania huko alikozaliwa alikotoka, anakokaa anataka kae vizuri, isije kuwa msala. Kuna Marekani gani imemzalilisha hapa? Anajua sasa kurudi Tanzania, ngoja niwazalisha wa nyumbani. Kwa nini usidhalilishwe huko Marekani unakoishi? Unachukua wafanyakazi huku Tanzania ulikotoka unawaingiza kwenye mkenge na umeshawaingiza. Yaani wafanyakazi wako tunao mbwa hao wote, mashetani wakubwa hao. Hao ndio chanzo cha rais wetu kutukanwa. Madam Samia Suluhu Hassan kutukanwa. Unatakiwa heshima, ni rais wa kwanza tena mwanamke toka Tanzania imepata uhuru. Jenerali mkuu yule. Halafu unaingia nyoko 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 nyoko. Umemtukana sana marehemu Magufuli. Ulimzalilisha sana. Na sio yeye tu, umetukana viongozi wengi mno. Mange, ungetakiwa ujifunze. Umefungua EP, huku ni nyumbani, weka vitu vyako wanavyokusapoti, shukuru Mungu. Lakini sio uanze una, yani mtu uko faragani. Sometimes mtu anaumwa hospitali, ulimzalisha Professor J. Wauguzi unawaambia ibeni video, chukueni video mnitumie, unaposti. Watu corona wako hospitali. We Mange, mwisho wako ni mbaya sana ndugu yangu. Na kuonea huruma, ufe uzikwe, tufanye sikukuu.